We tupa kule. Yes, Tony Rashid kwenye red corner, lakini pia kwenye blue corner ni kutokea Bagamoyo, Pwani, Twalib Tuwa.
Vijiko kama pela uziko miniko mpaka kokoriko did I do kwenye rap mina jidai tu Kendrick sema tu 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 koromeo kama hili korogea mtishamba vivi wanja ni ubahili na nunua mishamba nimechoka kuhesabu weusi moja namba na tupo mainstream si kipimo wapolo kimo mbili kimo wakipima tunavunja kilo na ua ua wanajua ni mazishi maua ua.
Yes, pambano ni la raundi 10 kilo 58. Tony Rashid red corner, Twalib Tuwa blue corner.
Tiini amri zangu na mjilinde wenyewe kila wakati. Kuna mtu mwenye swali? Touch glove.
Yes.
Na ukimwangalia Twalib Tuwa rekodi yake na mapambano 40, ameshinda kwa KO ni 17, 11 amepoteza, na hayo hayo kwenye kupoteza 8 amepigwa knockout, hakuweza kumaliza. Pia ana draw 3. Kwa hiyo ni pambano ambalo lina upinzani kati ya mabondia hawa wote wawili, kati ya Tony na Twalib Tuwa.
Yeah.
Raundi ya kwanza inaanza.
Ni raundi ya kwanza sasa inaanza. Ni mabondia ambao wanasema wote wana experience kubwa na rekodi zao kama zinafanana vile. Na ukiangalia Tony Rashid ni huyu ambaye wengi mnamfahamu, ni huyu ambaye mwenye trunk nyeusi yenye mistari mekundu, lakini upande wake ni Twalib Tuwa ambaye mwenye trunk ya blue yenye mistari meupe. Pambano hili ni la raundi 8. Sorry, raundi 10.
8 round.
Raundi 10.
Yeah. Pambano la raundi 10. Kwa hiyo tutarajie kitu kwenye pambano hili.
Uzito wa kilo 58 ambayo ni super feather.
Yeah. Ukiangalia mabondia yote ndo pambano linaanza na kila mmoja anamwangalia mwenzake. Kila mtu anamsoma mwenzake.
Mimi napenda utulivu wa Tony.
Ukiangalia. Yeah.
Tony ametulia, Twalib Tuwa ametulia. Twalib Tuwa nimeona amescore jabu nzuri, na Tony naye akiwa anamwinda, anaangalia wapi pa kupiga. Yaani pambano ambalo lenye utulivu na lenye mahesabu makubwa. Safi. Nimependa Tony alizopiga ngumi zake, kapiga 1-2 za tumbo, nimezipenda zile ngumi. Amescore jabu Tony pale.
Ndio, kwa hiyo hapa inatakiwa mabondia wote wawe waangalifu kwa sababu kwanza ndo raundi ya kwanza inaanza, na mimi ningependa sana kumshauri huyu Twalib Tuwa atulie na ajaribu kuweka gadi sana kwa sababu ngumi nyingi za Tony zinazompata zote zina nguvu.
Safi. Nzuri.
Ndio maana mara nyingi inapompata inamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kitu ambacho hapa Twalib Tuwa ningemshauri asingetaka kushindana.
Yeah.
Naona amesimama kabisa, amestick sehemu moja. Ni hatari sana kwa Tony, kwa sababu Tony ni bondia ambaye ana nguvu sana, na akiingia anaingia kweli kupiga na anamtafuta kweli. Kwa hiyo Twalib Tuwa anasimama sana, ana stick sehemu moja, ndio maana atakuwa na wakati mgumu sana wa kumaliza hii fight, kwa sababu anasimama, anamfanya Tony apige pale sehemu anapopataka yeye.
Yes.
Nafikiri kwamba kama ndo mzungumza kwamba raundi ya kwanza inakuwa ni raundi ya mabondia kufeel. Inawezekana kwamba wakabadilisha mchezo huko mbele. Ukiangalia Twalib Tuwa alichokifanya kwamba kweli ameweka station, amesimama, na kwamba Tony Rashid ameestablish jebu kwamba anafungua. Sasa hapa inawezekana kwamba huyu anatesti jebu yake iko vipi, lakini huyu anatesti kwamba je, naweza nikapokea panchi zake? Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo tuangalie kwamba hii round ya kwanza wanaendelea kusomana, Tuone kwamba round ya pili naamini kabisa kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa kwa sababu mabondia hao wote wana experience kubwa na lolote linaweza kufanyika. Ukiangalia kwamba hata kwenye experience, kwenye record zao za KO, ukiangalia Tony Rashid ana 68% ya ushindi wa KO. Hiyo ni kwa mtandao wa Box Record ambao unahifadhi kazi data za mabondia wote duniani.
Round ya kwanza inamalizika.
Umemrekodi kwamba Tony Rashid ana uwezo wa kupiga KO 68%. Lakini ukienda kwa Twalib Tuwa, rekodi yake inaonyesha 65% ambaye ana uwezo kushinda kwa KO.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia rekodi zao zimefanana, na hii ndio nasema kwamba hata style ya fight yao zimefanana. Kwa hiyo tunasema kwamba style make fight na record make fight. Kwa hiyo tutarajie kwamba tutapata pambano kubwa kabisa, pambano zuri litakalokwenda la ushindani. Lakini pia ni raundi 10, hizi ni raundi za championship. Kwa hiyo mashabiki wa mchezo wa ngumi ambao wanafuatilia kutoka ZamaradiTV na waliokuwa ukumbini hapa Warehouse watapata burudani ya kutosha. Lakini vile vile mchambue kwamba baada ya pambano hili tunajiandaa kuliona pambano lile kubwa la kihistoria ambalo limebeba jina zima la pambano hili, title defense, ambalo litapatikana leo hii, the night of title defense, kati ya bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya Dene Lartey kutoka nchini Ghana.
Ya, raundi ya pili sasa inaingia.
Twalibu Tuwa ni bondia wa muda mrefu sana na ameshacheza mapambano mengi sana nchini Thailand. Thailand amecheza sana mapambano hayo. Kwa hiyo sasa ni kitu kwake kukutana na Tony ni sio mechi rahisi kwake, ni kitu ambacho lakini kashakutana nazo mechi ngumu.
Ndio.
Ni mzoefu wa mechi ngumu. Na imani Tony ni bondia mkubwa hapa Tanzania na yeye ameshakutana na mabondia wakali na wagumu. Kwa hiyo sasa wote hapa wamekutana. Kwa hiyo hapa lakini inachotakiwa hapa Twalibu Tuwa awe makini sana kwa sababu Tony nazungumzia tena ana nguvu. Kwa hiyo akikubali kuruhusu punch muda wote zitamwasili. Wote wazuri, lakini mkikutana wazuri wote ni sawa, lakini kuna mmoja akikuzidi nguvu ujue pambano inakuwa lina changamoto.
Ndio.
Ya, lolote linaweza likatokea.
Kwa hiyo hapo naweza kusema kwamba ni skills over power.
Nafikiri.
Yeah.
Ukiangalia kwamba Twalib ana skills vile, lakini kwamba Tony Rashid amemzidi nguvu, na hata kwenye mtandao wa Box Record umeweka percentage ya Tony Rashid kwenye kushinda mashindano yake kwamba ana 68% wakati Twalib Tuwa ana 65.
Ndio. Kamzidi nguvu.
Rekodi zao zinalingana ukiangalia. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Tuangalie, je, maandalizi yao wamefanya vipi homework yao kabla ya kuelekea kwenye pambano hili.
Ndio, nimependa mabondia wote wana utulivu, wametulia. Kwa hiyo na Tony anaonyesha anajilinda sana. Ya, ni kitu ambacho ni kizuri na Twalibu anatakiwa afanye kitu hicho hicho, japo anajitahidi lakini asicheze sana karibu na Tony kwa sababu ni mtu ambaye ana nguvu na ngumi zikiwa zinampata sana zinamtoa. Ukiangalia hata kuna muda alipigwa ngumi akatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hatakiwi kucheza sana karibu na Tony, anatakiwa acheze mbali.
Naona mfumo ambao anaucheza Tony zaidi, anaona anakwenda kupiga kwenye body shot, kwenye sehemu ya tumbo, anazuga kama anataka kupiga juu, anakwenda chini. Naona labda hii inawezekana kwamba katika kumnyong'enyesha huko mbele atabadili style.
Yeah.
Na ukiangalia tu Twalib Tuwa amekuwa kwamba anasubiri Tony Rashid afunguke kwanza ili yeye aweze kuretaliate, aweze kurudisha ngumi.
Yeah.
Kwa hiyo katika hii style ambayo anaocheza ni nani anafanya good timing ambayo anaweza kuleta matokeo mazuri, lakini mpaka sasa hivi tunaangalia bado mabondia hao wanaendelea kusomana kati ya wao mmoja mmoja, na inaonekana mpaka sasa hivi hata power ya Tony Rashid sijaiona sana ambayo kumtatiza sana Twalib Tuwa, ila Twalib Tuwa amekubali kupokea punch za tumbo. Hii inawezekana mbele ikamletea effect side ya kuweza ukapoteza nguvu, punzi kwa kuweza kuchukua punch za tumbo. Nasibu, umekuwa unalitafakari pambano hili kuelekea raundi ya pili, unasemaje?
Kitu ambacho natamani kuona raundi hii Tony anabadilika. Naona raundi ya kwanza na raundi ya pili amerudia zile zile ngumi zake anazopiga.
Ndio.
Jabu hapa kati, jabu hapa kati, jabu hapa kati, labda wantuza tumbo. Ningependa raundini muone akiwa amebadilika, amekuja kubadilika kwa sababu raundi ya kwanza tunajua mnasomana, raundi ya pili tayari ya kocha na raundi ya tatu pamoja tayari ya kocha, kwa sababu Amoma ni kocha mzuri na ukimwangalia Tony ni bondia mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nahitaji kuviona vikiwa na mabadiliko, kwa sababu Tony amemzidi nguvu sana nani Tua amemzidi sana nguvu.
Ndio. Twalib Tua.
Kwa hiyo nitamani aone anamsimamisha raundi ya kwanza, anamkanyagia mguu, nione ana madhara gani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nitaka nione hivyo tu, kwa sababu akiamua Tony kusimama amkanyagie mguu, Twalib Tuwa hawezi kusimama, lazima atakuwa anatembea. Lakini naona sasa hivi Tua akiwa kama anajaribu kumfuata Tony, ni kitu ambacho mimi nilitaka nione kabisa Tony akiwa anamlazimisha Tua inakuwaje, kwa sababu mimi tayari nina nguvu, nina power
Nafikiri kitu kingine kwamba inawezekana ni game plan. Hatujajua kwamba makocha wao wamekuja na game plan vipi. Raundi hizi ni raundi 10, utambue. Kwa inawezekana kwamba ameambiwa Tony usifungue booster zote mapema, kwamba kuna raundi 10 na kuna makosa ambayo aliyafanya Tony Rashid kipindi kile. Ukiangalia kwenye fight yake alicheza na yule Bongani kutoka South Africa.
na Bongani. Yeah.
Alicheza vizuri raundi 8 zote, raundi ya mwisho
Raundi ya 10.
raundi ya 10 akaonekana kwamba amekata gesi na akakutana na uppercut akatulia, fight ikamalizika, ambayo fight ile iliwapa majonzi makubwa sana mashabiki wa mchezo wa ngumi nchini Tanzania, kwani walikuwa wameweka karata yao kwa Tony Rashid kwenye fight ile.
Yeah.
Naona kuna kitu amejifunza, la inawezekana kwamba Tony Rashid ameanza slow, labda kuna kitu anaamua kukisevu ile tenki ya mafuta kwamba tunakwenda raundi 10. Ukiweza kama ukija kwa spidi basi hakikisha kwamba unamaliza hizo raundi 5 za mwanzo, unampiga mtu knockout. Na kama utashindwa kumaliza raundi 5, ujue hizo mbele zinaweza kama matatizo. Kwa hiyo inawezekana kuna game, hatujui game plan ya makocha hawa.
Ndio.
Makocha wote ni makocha wazuri. Tony Rashid akitokea kwa Amoma, ambaye Amoma pia ni kocha msaidizi wa bondia Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo kuna kitu, na vile vile Hassan Mwakinyo ameshawahi kutrain na Tony Rashid. Kwa hiyo tuna expect kwamba Tony Rashid anaweza kufanya mchezo mzuri, lakini vile vile Twalib Tuwa ni bondia mwenye experience kubwa, amecheza mapambano mengi tena mengi ya kimataifa. Kwa hiyo kwenye pambano hili lolote, wote wana experience kubwa, lakini je, nani amejiandaa vizuri kuelekea kwenye pambano hili ambalo la utangulizi la defense title ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Den Lartey kutoka Ghana?
Yes, ukiangalia bado wote wanajilinda kwa sababu ukiangalia Tony anajaribu kurusha ngumi, lakini Twalibu anajitahidi sana kujilinda kwa sababu ameshakuwa na hofu na nguvu na ngumi ambazo za Tony ambazo zina power sana. Lakini ukiangalia pia Twalibu amechangamka tofauti na alivyoanza. Ni kwamba ni mchezo ambao unaelekea pazuri na nafikiri tutaendelea kuona mchezo mzuri.
Naona Tony Rashid amefunguka, ameweza kupiga jabu ambayo imelendi kwenye kichwa. Inaonekana kwamba Nasibu, unaonaje mpaka sasa hivi katika hii round hii ya pili, mabondia walivyokuja na hii tupo nusu ya raundi inamalizika raundi ya pili.
Yes.
Nini unachokiona, kuna utofauti gani kati ya raundi ya kwanza na hii raundi ya pili?
Hiki ndo kitu ambacho nilitaka nikione raundi ya tatu, atakuja na staili gani, na ile nilitamani kuona, na hiki ndo kitu ambacho nakiona sasa hivi. Tony analazimisha, anafuata, anapigana, ndo kitu ambacho nilitamani kukiona, na hivi ni kweli kama amesikia na kitu ambacho anakifanya.
Na ukiangalia kitu kingine ambacho nimekiona kwa bondia Twalib Tuwa, fight yake ya mwisho amecheza mwaka jana, mwaka 2000 na amecheza mwaka jana 2024.
Raundi ya tatu imemalizika. Wakati tunaelekea kuliona ama kushuhudia lile pambano la the Night of the Title Defense, Hassan Mwakinyo versus Daniel Lartey kutokea Ghana.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinawezekana wanaita kwamba rust ring, yani kwamba ile kutu ya ulingo.
Inatambulishwa hapa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye leo anakuja kutuwakilisha hapa, mkuu wa mkoa, lakini pia uwepo wake kama serikali itautambua.
Hajacheza kwa muda mrefu na anakuja kukutana na fight ngumu, lakini haonyeshi kwamba muda mrefu amekuwa nje ya ulingo. Naam.
Ya, na ukiangalia Tony Rashid ametoka kucheza fight yake ya mwisho ambayo alionyesha upinzani mkubwa dhidi ya Oscar Richard.
Lakini mwenyewe serikali ameongozana na katibu tawala wa Kinondoni Juwaida Thomas, tunafahamu, na tunashukuru sana kuwaona kujumuika nasi leo.
Kwa hiyo kama Twalibu ni bondia ambaye hajacheza muda mrefu, lakini yuko hapa na anaonyesha uzoefu wake na anatumia uzoefu wake vizuri, na hakuna hata mtu ukimwangalia, hakuna mtu anaweza kujua kwamba ana muda mrefu hajapanda kwenye ulingo.
Tunafahamu kama kuna majukumu mengi sana na tunafahamu kilichotokea leo Tanzania hapa kule Kariakoo. Kwa hiyo tuko pamoja kuwaombea wenzetu waliopata na maafa, Mungu awape afueni, lakini pia wale waliotangulia tuwaombee faraja familia zao.
Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri na fight nafikiri inaendelea kuwa nzuri sana.
Tunaendelea na pambano letu. Second up at the ring.
Tunakwenda round ya 4. Tuone kwamba ma seconds au wasaidizi wao, makocha wao wamewambia nini mabondia hawa, Twalib Tuwa na Tony Rashid, kwamba je, round ile ya kwanza, ya pili na ya tatu Nini umefanya na nini unaenda kukifanya kuelekea raundi hii ya 4?
Ni pambano ambalo lenye utulivu sana. Nimependa pambano ambalo kila mtu anatumia uwezo wake na uwezo ambao wa mwalimu. Ukimwangalia Tony ametulia, ana score jab, ana score uppercut ya tumbo. Ukimwangalia na Tuwa naye anafunguka, ana spidi, mara anaingia sometime 1-2. Yaani ni vitu ambavyo kila mtu ana full package, yani alotrainiwa kaingia akiwa yuko fiti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu wowote akifanya makosa pambano linaishia hapa hapa.
Vile vile katika usiku huu wa title defense ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Dan Lartey kutoka nchini Ghana, nasema kwamba umeweza kupambwa au umeweza kuheshimishwa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule, ambaye tunaweza kutambua uwepo wake hapa katika ukumbi huu wa Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam. Pia katibu tawala Walda Obathan ambaye naye pia ameweza kujumuika nasi katika usiku huu wa title defense ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Dan Lartey. Sisi tunasema kwamba tunawapa shukrani zetu kwamba kutokana na majukumu makubwa aliyokuwa nayo ya kiserikali, lakini wameweza kuwepo nasi katika usiku huu wa kihistoria nchini Tanzania.
Mpaka sasa inaonekana fight bado inaendelea vizuri, lakini ukiangalia kwa upande wa wote wawili, kila mmoja anajaribu kumpiga mwenzake body punch, lakini kuna nyingine zinafika na kuna nyingine zinafika kwenye gari, kwa sababu wote wapo kwenye kujilinda. Hapa Tony amejitahidi kupiga ngumi nyingi sana, lakini mpinzani bado hajakubali na anaonyesha bado na yeye ana upinzani mkubwa.
Twalib Tuwa anaonyesha uhai akirudisha jab, double jab, na hii kuonyesha kwamba bado nipo, niko fresh, niko fiti.
Yes.
Umeona? Na ukiangalia Tony Rashid anajaribu kumvuta kwenye kona na kujaribu kupiga combination ya punches, na hii kuonyesha kwamba labda anaweza kuwa kwenye in control ya fight hii, lakini Twalib Tuwa bado anaonekana kwamba ana uhai na kwamba pambano hili mpaka sasa hivi naweza kusema ni 50-50,
Round
Yeah.
alitabiriki, bado ni mapema mno.
Ya kama tunavyoona bado ni mapema sana,
Bado mapema sana.
wadhamini wetu wa leo hii katika fight yetu ni 1K, Zamaradi TV, Paul, Kanda Mall, TMBet, Kuko Domingo, SMY, Real Estate pamoja na Sozu, Kiwango Security, bila kuwasahau Warehouse Arena.
na hii hapa tushamaliza raundi ya 4, tunaingia raundi ya 5. Kama tunavyoona wapenzi wa mashabiki wa boxing, pambano lilokuwa hapa sasa hizi ni Tony Rashid dhidi ya Twalibu Tuwa, pambano ambalo lenye utulivu mkubwa na lenye akili nyingi sana.
Mkuu wa wangu wa wilaya ya Kinondoni hapa nimemuona, nimekumbuka ile milioni 5 ambayo akishinda Mwakinyo iko, na ile 10 ya knockout akishinda iko.
Ni kitu ambacho kila mtu anaenjoy akiliangalia. Huyu akipiga jabu, huyu anapiga right. Yaani ni vitu ambavyo wanabadilishana. Ni mabondia wazuri wote tunawajua hapa Tanzania na ni mabondia wakali wote hapa Tanzania.
Mwakinyo, kazi kwako. Kuna 10 knockout au 15 ukishinda kwa pointi, utachagua mwenyewe namba hiyo.
Ngoja tuendelee kusubiri maelekezo kutoka kwa makocha wao.
Yeah, nimemsikia MC Ring Announcer akiweza kumkumbusha mkuu wa wilaya hapa Saad Mtambule kwamba kama anakumbuka kwamba kuna ile knockout ya mama.
Ndio.
Je, Joseph Mwaigisa ameweza kushinda mechi ya kimataifa dhidi ya Ivan kutoka nchini Uganda kwa knockout. Je,
Ipo.
ile mzigo ule wa knockout upo? Kwa hiyo tunamwachia yeye mkuu wa wilaya yuko hapa, naweza akajibu majibu hayo hapo baadaye.
Anapiga.
Na ukiangalia fight, Tony amechangamka sana safari hii na anajitahidi sana kumkabili mpinzani wake kama kawaida yake. Tony ni mtu ambaye anapenda sana kumaliza kwa knockout. Na ukiangalia hakuna raundi hata moja ambayo anaweza kuacha kuforce knockout. Kwa hapa anaitafuta knockout, lakini mpinzani bado anaonyesha uhai wa kwamba bado yupo sawa na hakubaliani na hicho kitu ambacho Tony anataka kukifanya.
Ukiona kwamba kama Twalib Tuwa ambaye huyu bondia amevaa trunk ya blue yenye mistari meupe na Tony Rashid ambaye amevaa trunk nyeusi yenye mistari mekundu, na unaangalia ZamaradiTV, pambano la ubingwa wa WBO African Middleweight ambalo ni pambano la raundi 12 kati ya bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya Den Latei, ambalo pambano linalofuata baada ya pambano hili. Kwa hiyo nasema usibanduke wala usibadilishe chano, bado kabisa ndiyo kwanza mapema.
Ukimwangalia Twalibu Tuwa ana jabu nzuri. Sema tu naona anaitumia mara chache mara chache sana, lakini angekuwa anaitumia muda mrefu kumsumbua Tony, nadhani Tony asingeweza kufunguka mara na asingeweza kuingia ndani. Naona anamsumbua kwa sababu Twalibu Tuwa naye sometime anatulia sana, apigi mpaka amsubiri Tony aanze, na Tony akianza aanzi na ngumi moja, anaingia 3-2 3-2. Kwa hiyo na muda wa wewe kurecover inakuwa ni muda mchache sana, kwa sababu akipiga afu yeye mwenyewe Tony anatoka, asimame hapo hapo. Ni kitu ambacho tu anatakiwa ajiangalie, aongeze spidi, jabu iwe inafanya kazi na ngumi zingine ziwe zinafanya kazi, asitumie tu jabu na kuwinda.
Kwa hicho unachokielezea Nasibu kwamba kama itakuwa ni hivi na mchezo utakuwa kwenye staili hii ambapo Twalib Tuwa kumwachia Tony Rashid kwanza afungue, apige punch yeye retaliate aweze kurudisha, inaweza ikampa kwamba Tony Rashid aweze kuscore point na kumfanya kwamba kuwadanganya majaji, na mwisho wa siku kuonekana kwamba Tony Rashid amepiga punch nyingi, ameland nyingi na amepata point nyingi. Kama fight hii itakwenda kwenye style hii.
Round ya tano imemalizika.
Round inayokuja ili mabadiliko yatokee, inabidi Twalib Tuwa abadilishe style kidogo, awe active na apige naye punch kuliko kumwachia Tony Rashid aweze kupiga punch wakati yeye anasubiri kurudisha.
Kwenye meza kuu ambayo yupo mgeni rasmi Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya Mheshimiwa Saadi Mtambule yuko ameongozana pamoja na katibu tawala Das Warda Obathan, lakini pia yupo mwenyekiti wa TPBRC Emmanuel Sale, lakini pia yupo na mgeni wake kutokea Zanzibar, President wa Boxing Zanzibar Dr.
Yeah, pambano la raundi 10 na raundi ya 6 sasa tunaingia hii.
Salim. Wote kwa pamoja wako hapa, wamekuja kushuhudia mapambano na mabondia wetu wa Tanzania wakiandika historia usiku huu.
Jessica Mfinanga, hebu nipe tathmini yako
Second out of the ring.
ya
Kwa mimi na taswira kwa upande
Warehouse wanasema leo tupo hapa hapa baada ya mapambano.
wa mpinzani gani, Tony au Twalib?
unalionaje pambano mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa naliona pambano bado kila mmoja anaonyesha uhai na kila mmoja anaonyesha kwamba kuna kitu anakihitaji. Kila mtu anaforce kuwa mshindi wa mwenzake. Kwa hiyo mpaka sasa pambano bado liko 50-50 kwa sababu kila mtu amechangamka, hakuna mnyonge na kila mtu anahitaji ushindi kwa namna yake. Na ukiangalia kuna anayeforce KO na kuna mwingine ambaye hakubali kufosiwa KO. Kwa hiyo hapa nafikiri mchezo unaendelea kuwa mzuri kwa sababu kila mmoja amejiandaa kwa ajili ya kupigana na ukiangalia kila mmoja ana mazoezi ya kutosha.
Kwangu nikiangalia kwamba kwenye raundi hizi mbili za mwisho, hizi mbili ambazo amecheza, Tony Rashid ameonekana active na kwamba ameweza kupiga punch nyingi, na Twalib Tuwa ameonekana anapokea punch nyingi bila kuretaliate, bila kurudisha punches, na hii inaweza ikamueffect au ikamwathiri katika matokeo yake ya mwisho kama ataendelea kwa staili hii.
Ndio.
Labda inawezekana akafanya mabadiliko ya kuweza kupiga knockout, sijajua, lakini kwa staili anayocheza mpaka sasa hivi inaonekana kwamba Tony Rashid yuko active, ana throw punches nyingi na Twalib Tuwa anapiga punch moja moja. Sasa katika hali hii sijui, tuachie majaji huko mbele tuone.
Ya, nimependa Tony anapiga ngumi vizuri kwa sababu anapiga huku anajilinda. Kuna hapa kati amejaribu kupiga kama mbili, lakini mwenzake alivyoona zile akajaribu kumrudishia, kubadilishana naye punch, lakini alikuta mwenzake tayari ameshaweka gadi. Kwa hiyo ni mchezo mzuri.
Bado ngumi nzuri ambazo hata ukikaa kwa macho ya kawaida unaona unajifunza kitu. Ukimwangalia Tony anascore ngumi zote zote anapiga, na ukimwangalia
Yeah.
Tuwa.
Twalibu Tuwa naye anapiga ngumi zote. Yaani ni pambano ambalo bado alijaanza kuonyesha nani anaelemewa.
Aha.
Hiyo inaitwa vuta ni kuvute.
Mbona naona refa
Naona
Refa anahesabu
anahesabu.
refa ameona kama ni knockdown wakati Twalib Tuwa ameshika canvas chini.
lakini ni ameteleza.
Tutaona kwenye marudio kama ile ilikuwa ni punches au ilikuwa ni slippery, kwamba aliteleza au ilikuwa ni real punch.
Yeah.
Ya
Naona itarudi kwenye marudio tuangalie, lakini naona Tony Rashid anajaribu kwenda kumaliza
Lakini Twalibu amemng'ang'ania sana mkono kwa sababu ya zile panchi ambazo alikuwa anapokea. Ameona ajilinde kwa kutumia njia hiyo kumkamata Tony.
kuwafanya clinch
Yeah. Lakini Tony naona ameamua kumaliza, anajaribu kumaliza mchezo.
Tony, na kengele imemwokoa, lakini vile vile kama isingekuwa kengele na Twalib Tuwa hakuweza kujibu, ingewezekana kabisa referee kumaliza pambano lile.
Kengele imemwokoa.
Kwa hiyo kwamba naweza kusema saved by the bell.
Yes. Yeah.
raundi ya sita ilikuwa ni ngumu sana kwa Twalibu Tuwa. Na hapa na saizi tunaingia raundi ya saba. Walokuwa ulingoni ni Tony Rashid dhidi ya mpinzani wake Twalibu Tuwa, wakizichapa 10 raundi
Saba.
Tunaelekea raundi ya 7 kati ya bondia Tony Rashid dhidi ya Twalib Tuwa, pambano la raundi 10 katika ukumbi huu wa Masaki, ambao ni pambano la utangulizi wa usiku wa the night of title defense kati ya bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya Daniel Allotey kutoka nchini Ghana, ambayo leo hii Hassan Mwakinyo atautetea ubingwa wake wa WBO Africa uzito wa kilo 72 middleweight.
Pambano bado linaendelea vizuri na wote wanaonekana bado wana utulivu.
Naonekana Tony kwenye style yake ya kubonyea akijaribu kufanya setting, yani kuangalia kwamba kama Twalib Tuwa ataingia ndani au wapige punch wapi, lakini ile setting nayo ya kubonyea, ukipigwa punch wakati mwingine balance ya miguu ukiwa uko chini unaweza ukapoteza.
Yeah.
kabisa kabisa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nimeona hii kama Twalib Tuwa atatumia nafasi hii ya Tony Rashid wakati anakwenda kwenye ile mawindo yake ya kubonyea akapiga punch yoyote kwenye body shot, lazima Tony aanguke chini.
Pambano bado linaendelea. Tuwakumbushe tu waliokuwa ulingoni ni Tony Rashid dhidi ya mpinzani wake Twalibu Tuwa, na ni raundi ya saba hiyo.
Na ukiangalia kwamba wengi mnamfahamu Tony Rashid, lakini kwa record Tony Rashid ni huyo bondia ambaye amevaa trunk nyeusi yenye fito nyekundu na raba nyekundu, na Twalib Tuwa ni huyo mwenye trunk ya blue yenye fito nyeupe. Ni pambano la kilo
Super Feza.
super featherweight kilo 58, ni la raundi 10.
Yeah, nimependa mpaka sasa ni raundi ya 7 lakini sijaona bondia hata mmoja ambaye tenki lake limeisha, limepungua kidogo. Yaani ni mabondia ambao wanaonekana wana mazoezi ya kutosha na bado wanaendelea kuonyesha ushindani, ilhali bado ni kwamba ni raundi ya 7.
Ni mabondia ambao wanaonekana kwamba wamefanya homework zao vizuri, wamefanya mazoezi ya kutosha, wamejiandaa kuelekea kwenye pambano hili.
Ndio.
Ukumbi umetulia, wengi wakiangalia kwamba nini kinakwenda kufanyika.
Raundi ya 7 imekamilika. Jessica, katika tathmini yako kuelekea hii raundi ya 7, nini ulichokiona kati ya bondia Twalib Tuwa dhidi ya Tony Rashid?
Kitu ambacho nimekiona hapo, mabondia wote kama nilivyosema tangu awali wanaonekana wamefanya mazoezi ya kutosha, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye amekatwa na pumzi. Kila mmoja anaonyesha uhai na kila mmoja anaonyesha jinsi gani ana hamu ya kupata ushindi siku ya leo. Japo ukiangalia Twalib Tuwa kuna muda alikuwa hapigi ngumi, alikuwa anaweka gadi na alikuwa anapatwa na ngumi nyingi sana, lakini hazikuwa na madhara sana makubwa kwake, kwa sababu pia alikuwa anajitahidi sana kujidefense. Kama jina la usiku wa leo unavyoitwa Night of the Title Defense, naona wamejaribu kufanya vile vitu ambavyo vinashamiri jina la usiku wa leo kwenye ngumi hizi.
Second out of the ring. Msaidizi nje ya ulingo.
Kweli huu ni usiku wa the night of title defense kati ya bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya Dan Lartey kutoka nchini Ghana. Leo hii Hassan Mwakinyo anakwenda kutetea ubingwa wake wa WBO middleweight ambao leo hii anakutana na mpinzani wake kutoka nchini Ghana. Lakini ukiangalia ukumbi wa Masaki Warehouse au Warehouse Masaki umeweza kupendeza vizuri zaidi, na mimi naweza sema kwamba kwenye fight ya leo mimi niko hapa na feel kama nipo Las Vegas, Nevada, nikiangalia pambano kubwa hili la kihistoria. Wewe Mtanzania, uko wapi wakati historia ya dunia inapokwenda kutengenezwa hapa Masaki jijini Dar es Salaam, kati ya bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya Dan Lartey kutoka nchini Ghana, ambao ndio pambano linalofuata baada ya pambano hili kati ya bondia Twalib Tuwa dhidi ya Tony Rashid, ambao ni raundi 10 na sasa tupo kwenye raundi ya 8.
Yes. Ya, naona Tony anavizia kumpiga hapa kati, anajaribu kujitahidi kufanya panchi ambazo yani zitampa udhaifu mpinzani wake, lakini mpinzani bado naye ni mwangalifu sana, anajaribu kurudi nyuma, anatembea kwa sababu ameshajua kabisa ngumi za Tony zina madhara makubwa haswa zinapomfikia yeye. Kwa hiyo anajitahidi, na pale anapopatwa na ngumi kali anajitahidi, anakumbatia.
Hivi ndo nilitamani nimuone Twalib Tuwa anavyocheza, kwa sababu anavyocheza hivi kidogo anakuwa anayapunguza yale makali ya Tony Rashid kuliko vile anavyoamua kusimama.
Yes. Ndio.
Maana anapoamua kusimama ina maana anamfanyia Tony yani tayari afikirie, afikirie naenda kupiga ngumi tatu pale, na anakuja kweli anapiga ngumi tatu kwa sababu anakuona.
Yeah. Yeah.
Yaani anakuhesabia kichwani kwake, lakini ukiwa unamsumbua wakati unataka kuja, akija wewe unatoka.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa tayari ushamharibia malengo yake.
Ndio.
Yeah, na ni kitu ambacho alikuwa anakifanya mwanzo sana Twalib, kusimama, lakini baadaye naona nafikiri masekandi wake wamemwelekeza. Kwa hiyo sasa hivi naona anacheza nje, achezi ndani sana kwa sababu ameshajua madhara ya panchi za Tony.
Hiyo hizi ni kwa wataalamu wanasema kwamba hizi ndio ni round za championship round. Round ya 8 na 9 na 10 huwa ni round ambazo zinakwenda kufanya maamuzi mazito.
Raundi ya 8 imemalizika.
Yeah.
Na round ya 8 imemalizika, kwa hiyo tunakwenda kwenye round ya 9, tusubiri.
Second out of the ring. Wasaidizi
Raundi ya 9 imeanza, naona Twalib Tuwa kama amekuja na energy tofauti sasa. Anajua hizi raundi mbili zinakwenda kufanya maamuzi, na hapa ndo tunakwenda kuona kwamba nani amejiandaa, kwa sababu raundi 10 dakika 30 sio dakika za kimchezo. Raundi 3 kama wewe sio mtu wa mazoezi unaweza ukaona kwamba ni kama dakika 30 hivi peke yake.
Ya, naona amekuja kwa mbwembwe sana.
Amekuja kwa mbwembwe lakini apigi sasa.
Lakini ya amekuja kwa mbwembwe lakini hapigi ngumi sasa, na amekutana na mtu ambaye naye anajua kucheza na watu wenye mbwembwe. Kwa hiyo amejikuta yeye anaonyesha mbwembwe, mwenzake anazidi kuscore.
Naona punch nzuri ambayo imepigwa na Tony Rashid ya kichwa wakati Twalib Tuwa alipokuwa anajitafuta.
Ya, pambano limekuwa gumu sana kwa upande wa Tony kumaliza, kwa sababu amekutana na bondia ambaye naye ni mvumilivu sana na ni bondia ambaye ni mzoefu. Kwa hiyo imekuwa sio rahisi kwa Tony, kama tunavyomjua mtu wa kumaliza mapema sana. Kwa hiyo amebaki anachezea akili na kutafuta ushindi kwa njia nyingine.
Naona Tony Rashid ame concentrate katika kupigaji wa tumbo akiwa anakwenda kwenye body punch, body punch, body punch. Inaonekana kuna kitu anakitengeneza labda kumchosha kidogo Twalib Tuwa ili kwenye dakika za mwisho kabisa za jioni labda kuna jambo kama vile ilivyomtokea huko nyuma yeye mwenyewe, na amepata experience kubwa.
Ndio.
Naamini kwamba kile amejifunza na anaweza akakitumia yeye kama silaha sasa.
Naona amewekeza sana kwenye body punch.
Naam.
Muda mwingi naona anadili na body punch tu.
Inaonekana kwamba labda alipokwenda kwenye kona yake chini ya kocha Amoma, labda amemwambia kwamba raundi hii nataka uende kwenye body punch.
Yeah.
Inawezekana kuna kitu ameona amebadilika, ameconcentrate kabisa kwenye body. Angalia mpaka kuna wakati anakwenda kama anataka kupiga kwenye below belt, yani chini ya mkanda au chini ya kiuno. Na hii yote akiwa anaitafuta ile
Na hizi ukiangalia hizi raundi za mwisho ndo zinakuwaga raundi za mashambulizi na raundi ambazo hazieleweki. Yaani raundi ambayo haitabiriki. Kwa hiyo nafikiri hata kocha wake, kocha Amoma ni professional. Nafikiri kuna vitu atakuwa amempatia Tony kumwambia awe makini sana katika hizi raundi.
Round ya 9 imemalizika na tunakwenda kumaliza raundi ya mwisho na raundi ya 10, na ndio raundi ambayo itakayokwenda kufanya maamuzi makubwa. Nani kwamba ataonekana atashinda katika pambano hili la utangulizi kati ya bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya Dan Lartey kutoka nchini Ghana, pambano ambalo litakuwa la ubingwa wa WBO African Champion kilo 72 ambao ni middleweight.
Out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo. Wasaidizi nje ya ulingo. Raundi ya 10 na ya mwisho.
Kama mtazamaji ndio unafungua televisheni yako, pambano unaliona hapo ni pambano la bondia Tony Rashid kutoka nchini Tanzania dhidi ya Twalib Tuwa kutoka naye nchini Tanzania, ambalo ni pambano la utangulizi katika pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Dan Lartey kutoka nchini Ghana.
Ya, hii sasa ndo raundi ya mwisho na ndo raundi ambayo inatakiwa iwe na maangalizi makubwa. Naona nikiangalia kwa upande wa Twalibu amekuja kama kuna kitu anataka kukifanya, lakini Tony naye amekuja amejipanga na tayari kuna vitu ambavyo ameshaambiwa kutoka kwenye kona yake. Kwa hiyo wote wamejikuta wanacheza mchezo wa kuwa kila mmoja yuko makini na kile ambacho anakifanya.
Kila nikiangalia namuona kila mtu yuko bora kwenye nafasi yake.
Yes.
Nikimwangalia Tuwa yupo bora kwenye nafasi yake na nikimwangalia Tony yuko bora kwenye nafasi yake.
Yuko bora kwenye nafasi yake.
Kwa hiyo ni pambano ambalo wote wana akili na wote wana uzoefu wa ringi. Kwa hiyo hapa tu Kilichokuwepo ni kuangalia burudani.
Ya, ni pambano ambalo limechezwa kwa utulivu mzuri sana. Yaani ni kati ya mapambano ambayo yamechezwa kwa utulivu mzuri sana, na mpaka sasa ukiangalia ni raundi ya mwisho, lakini bado pambano linaendelea vizuri na mashabiki bado wanaendelea kufurahi. Yaani kuna muda ya Twalibu naona amepiga ngumi na zimefika on target.
Umeona Twalib ame connect, yes.
Ya.
Kama angekuwa anaweza kufungua yeye mapema kuliko kumsubiria Tony Rashid afungue, inawezekana labda kuna kitu angekuwa anakipata.
Ya.
Ndugu mtazamaji, nikukumbushe kwanza unaangalia ZamaradiTV na inapatikana katika kisimbuzi cha Azam, na leo hii ni pambano kati ya bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya Dan Lartey kutoka nchini Ghana, pambano la utetezi wa ubingwa wa Hassan Mwakinyo, la ubingwa wa WBO Middleweight Championship fight. Na hapo naona mbele yako ni bondia Tony Rashid dhidi ya Twalib Tuwa. Tony Rashid ni huyo bondia ambaye mwenye track nyeusi na mistari mekundu, na Twalib Tuwa mwenye track ya blue na mistari meupe. Twalib Tuwa anatokea katika mji wa Bagamoyo na Tony Rashid katika jiji la Dar es Salaam Mbezi.
Pambano bado linaendelea vizuri, lakini na ningelikuwa na cha kumshauri Tony, ningemshauri aweke gadi. Pambano limemalizika.
Naona pambano limemalizika na Twalib Tuwa anaonekana mwenye furaha kubwa.
Pambano limemalizika
Hii inaeleza nini kwa Twalib Tuwa kushangilia? Kwanza ni mojawapo kwamba nimemaliza na bondia ambaye mwenye sifa kubwa, mwenye uwezo mkubwa, na kwamba Twalib Tuwa hakuingia ulingoni kwa takriban mwaka mmoja, alikuwa mapumzikoni na amerudi ulingoni kucheza pambano kubwa na Tony Rashid na ameweza kumaliza raundi 10 zote.
Yes. Ndio.
Hatujafahamu nini majaji wamekiona kwao. Sisi tuseme kwamba tuendelee kusubiri tuone majaji wanasemaje katika hizi raundi 10.
99-90 na mshindi usiku ni Red Corner Tony Rashid.
Wakuja ndo sisi tujapagawa na town, tuko busy kama nyuki, kila ngoma tu ni wow. Na ndo maana niko busy nafungua vitasa mzee, hizi sije ukidata ise
Nafikiri haya ndo mambo ambayo tulikuwa tumetarajia. Yaani ni kitu ambacho kwa upande wa kina Tony Rashid walikuwa wamekitarajia.
Naam kabisa kwamba nikiangalia kuna jaji mmoja ametoa 100. Kwa hiyo maana yake kwamba katika raundi 10 amempa Tony Rashid zote raundi 10.
Yeah.
Ni fight ambayo ilikuwa nzuri na Twalib Tuwa ameonyesha ushindani kama anavyozungumza kwamba Twalib Tuwa alikuwa mapumzikoni kwa takriban mwaka mmoja hajapanda ulingoni.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna ile kitu tunaweza kusema kwamba alikuwa na kutu ya ulingo, lakini ameweza kuonyesha mchezo mzuri kumaliza raundi zote 12 na kuonyesha ushindani dhidi ya bondia Tony Rashid ambaye ni bondia, anaweza kusema ni bondia mwenye experience kubwa katika mchezo wa ngumi.
Umependeza, hujapendeza? Ni muda umefika, muda umewadia, it's about time kwenda kushuhudia lile pambano la usiku,
Na ukiangalia walipomaliza pambano, Twalibu alionekana ni mtu mwenye furaha.
Night of the title defense.